Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni The Real Jay Melody au J once again kama wengine wanavyosemaga J Wasage. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, pia vile vile hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. So jambo ambalo tunataka tuzungumze leo ni kuhusiana na issue ambayo ameifanya Jay Melody. Amefanya interview hivi karibuni, na katika interview ambayo ameifanya bwana, amezungumza vitu vingi sana, takriban mambo sita makubwa sana ambayo watu wengi sana walikuwa hawayajui. Jay Melody ameamua kuyaweka wazi, kuyaweka bayana, na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa full detail kuhusiana na hiyo michongo. So kitu cha kwanza kabisa ni kwamba Jay Melody bwana amezungumza kuhusiana na the way ambavyo anavyomkubali sana Harmonize. Sidhani kama kuna record yoyote ambayo amefanya kati ya Harmonize na Jay Melody, kama kuna nyimbo yoyote ambayo hawa wawili wamefanya, lakini kikubwa ambacho tunachokijua ni kwamba Jay Melody bwana amefanikiwa kufanya kazi na Diamond Platnumz, ngoma inakwenda kwa ajili ya Mapozi, ambapo verse ya kwanza kabisa ni Jay Melody ndo amesimama pale mwanzo. Sasa baada ya hayo yote, kitu ambacho tumekuja ku notice bwana ni kwamba Jay Melody bwana amezungumza baadhi ya vitu ambavyo yeye anavifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Amezungumza kidogo kwa ufupi kuhusiana na historia ya maisha yake mpaka hapa alipofikia sasa hivi, vitu anavyovipenda, vitu asivyovipenda na mambo mengine mengi. So moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Jay Melody bwana ni kwamba ameweka wazi kwamba katika wasanii wote hapa Tanzania anapenda sana drama za Harmonize mitandaoni. Yaani tabia ambayo Harmonize anaionyesha mitandaoni, mambo yale ya kuchokozana na huyu, kujibizana na huyu, kutuma kijembe, ujumbe mpya, kuchangamsha watu mtandaoni, drama, makomedi, bwana, zile harakati pilika pilika ambazo yuko nazo yeye na wapenzi ambao anakuaga nao katika mahusiano huko mitandaoni, ni moja kati ya vitu ambavyo Jay Melody anavutiwa navyo sana kutoka kwa star huyo kutoka Konde Gang, yani Harmonize. So Jay Melody ameweka wazi hilo katika interview ambayo amefanya, ambapo amesema kabisa kwamba anapenda sana drama za mitandaoni za Harmonize. Alafu kuna page hapa ikaja ikaripoti kuhusiana na swala hilo, akaandika kwamba mwanamuziki Jay Melody ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri na album yake ambayo inafahamika kwa jina la Therapy amefunguka kuwa kwa upande wake yeye anapenda sana drama za Harmonize mitandaoni. Jay Melody ameongeza kuwa soko la mziki bila kuwa na drama hali nogi, lazima kuwe kuna wasanii wastaarabu na waliopagawa. Umeona bwana. Ya, hii ni pointi nzuri sana ambayo Jay Melody ameisema kwamba lazima kweli kuwe na wasanii wastaarabu, lakini pia vile vile lazima pia wawepo wasanii waliopagawa. Sasa hawa waliopagawa ndo akina Konde Boy ambao wanaleta madrama almost daily, na ndo vitu ambavyo tumekuwa tukivishuhudia hivi karibuni. Sasa kitu ambacho tumekiona umeona bwana, kitu ambacho tumekiona ni kwamba Jay Melody bwana ameweka wazi kuhusiana na swala hilo, ambapo wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Ya, moja kati ya comment ambazo tumekutana nazo ni hii hapa ya jamaa anaitwa Abdul G, amesema kwamba bwana yuko sahihi, usipomuelewa Harmonize anachokifanya kwenye mitandao unaweza ukamtukana kila unapomuona au ukamwona mshamba au ni mtu ambaye anapenda kiki, lakini anachokifanya Konde anakijua. Kwa mtu anasema bwana Konde ni mkali wa hizi mambo, yani hadi mashehe wanakimbizana huko mitandaoni. Kwa mtu anasema bwana hapa bila D mbili huwezi muelewa. Harmonize ni mzuri sana kwenye kutengeneza story. Kuna mtu mwingine anasema bwana yao yao huyo ndo Konde hafilishi kabisa. Kwa mtu anasema na jeshi bwana kweli ni genius kwenye mambo ya mitandaoni, humo hawamuwezi, kila siku anakuja na jipya. Kwa mtu anasema bwana tumpe maua yake, Jay Melody ameongea pointi muhimu sana. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kuna mtu anasema kwa hiyo kwa point ambayo amezungumza Jay Melody ina maana kwamba Harmonize amepagawa. Kuna mtu ameandika hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana na hiyo, kitu kingine ambacho amekizungumza Jay Melody ambapo kimeweka tension kidogo mitandaoni ni kuhusiana na baadhi ya vitu vingine vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amekizungumza Jay Melody ni kuhusiana na issue nzima ya kwamba ana plani ya kujitahidi asije akapotea kwenye mziki wa Bongo Flava kwa takriban hata miaka 10 mbele. Umeona, hicho ndio kitu ambacho anataka ku maintain, ni kwamba asipotee hata miaka 10 mbele. So akizungumza na moja kati ya media maarufu tu hapa Tanzania, Jay Melody amefunguka kuwa anajitahidi sana kutumia nafasi aliyoipata ili aweze kudumu hata miaka 10 kwenye masikio ya wasikilizaji. Jay Melody ametoa mfano wasanii waliomtangulia kuwa Waliwekeza vizuri na ndio maana hata sasa hivi wanaweza kuonekana kwamba bado wako kwenye chati. Yote ni kutokana na walivyojitengeneza kifedha, hata wakati muziki wao unakuwa sio mzuri sana, ila fedha inawasaidia kupromoti kazi zao. Umeona bwana? So hii ni point. Msanii ukiwa na hela bwana, hata kama ukitoa ngoma it make sense, lakini still bado unaweza ukafanya poa kutokana na kwamba pesa ipo, ukapromote, ukaipushi ngoma, ukawalazimisha watu wakaipenda hivyo hivyo. Umeona bwana. Kitu kingine alichokizungumza ni kuhusiana na msiba wa Ruge. Unajua bwana, Jay Melody ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo pale THT, Tanzania House of Talent, ambayo ilikuwa inasimamiwa na Ruge Mutahaba. Sasa huyu ni tunaweza kusema kwamba ni mtoto wa Ruge, kama the way ambavyo wakina Aslay walivyokuwa watoto wa Said Fella. Basi huyu hapa alikuwa ni mtoto wa Ruge, alikuwa pale THT, na moja kati ya vitu ambavyo vimemuumiza sana kati ya tasnia yake ya mziki, anadai kwamba Ruge alipofariki aliyumba sana kimaisha. Umeona bwana, ameweka wazi hilo. Amesema kwamba yeye Jay Melody ana mtoto mmoja, alipata mtoto mapema sana, alipata mtoto kipindi ambacho hajatoboa. Umeona eh? Mzee wake ambaye ni Ruge alivyotoka, alivyofariki, yani alivyoondoka duniani aliyumba sana. Anakwambia kwamba nilipata mtoto kipindi hicho, nilipambana sana, lakini sasa mtoto wangu anaishi vizuri, anaona anasoma shule nzuri, shule zile za magari ya njano. Amefunguka hivyo Jay Melody akisema shule za magari ya njano maana yake ni international school, mtoto anafuata na kiskulu basi nyumbani. Nadhani utakuwa umeelewa hapo alichokuwa anakimaanisha. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kitu kingine ambacho amekizungumza Jay Melody ni kuhusiana na issue ya kwamba alienda THT kipindi akiwa bado mdogo sana, kama alivyosema hapo awali kwamba huyu bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepitia THT. Sasa amefunguka kwamba story yake ya yeye kwenda THT bwana, alienda akiwa bado mdogo kabisa, alikuwa mchafu, alikuwa na t-shirt moja tu. Mwanamuziki huyo ametoa sababu za kuwashirikisha wasanii wa THT kwenye albamu yake ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Therapy. Jay Melody amesema kwamba amefanya hivyo kwa kuwaheshimisha wao na marehemu Ruge Mutahaba. Jay Melody amesema kwamba aliendaga THT akiwa bado mdogo, alikuwa mchafu sana, lakini walimpokea wakamlea. Anasema kwamba alikuwa na t-shirt moja tu ambayo ilikuwa ni kauka nikuvae. Umeona bwana, watu wanatoka mbali mzee. Ukiachana hilo, kitu kingine ambacho amekizungumza Jay Melody ni kwamba amesema kwamba anapenda sana kuvaa viatu vizuri na saa nzuri. Sasa hivi wakati amejipata, amekwambia hivyo ndo vitu ambavyo yeye anavizingatia zaidi. Anakwambia kwamba kila mtu ana kitu chake anachokipenda, ila kwa upande wake yeye anasema kwamba anapenda sana kuvaa saa kali na viatu vizuri. Umeona bwana? Yep. Haya. Mtu mwingine sorry, kitu kingine ambacho amekizungumza Jay Melody bwana ni kuhusiana na issue ambayo imemkuta ni kwamba amedai kwamba G Nako pamoja na Billnass wamefuta kolabo zao kwenye album. Umeona bwana, anakuambia katika hiyo album yake ya Therapy bwana alikuwa amefanya collab vile vile na kina G Nako pamoja na Billnass, lakini wamefuta nyimbo zao kwenye album ya Jay Melody. Amefunguka kwamba kolabo mbili za mapiano ambazo zilikuwa kwenye albamu yake ya Therapy ambayo ni mpya kabisa kutoka kwake, aliwashirikisha Billnass na G Warawara. Lakini anakuambia kwamba wamemwangusha kwa namna moja ama nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.